Look at this story. A 16-year-old KCPE candidate, Ting Makeny, is nursing serious gunshot wounds following an incident last Sunday where bandits attacked 8 passengers at Kainuk area along the border between West Pokot and Turkana. The student of South Sudanese origin, who scored 317 marks at the last KCPE exam to secure a place at Kainuk Secondary School in Turkana, is now staring at a bleak future. Elvis Kosgei has that story.
Kapsoya Estate in the county of Uasin Gishu, we meet a 16-year-old Ting Makeny, who was among the 8 passengers and a matatu driver who were hospitalized after gunmen sprayed their vehicle with bullets at Kainuk, Turkana South on Kapenguria, Lodwar Road.
Kapiga risasi hapo, ikaanzia nini dereva mbele, ikamgwaruza hapa ya kwanza, enda sijui, wakapiga tena ya pili, ikamtokezea hapo toka nyuma, ikapata mwingine hapa masikio, ikapita hivi, ikapita nyuma, na vile ilinipata kasi ningebend chini, ingenipata kwa kifua, kwa nilikuwa nimekaa hivi, sasa ndio nikabend, ikanipata kwa kichwa.
Makeny was a candidate in the 2021 Kenya Certificate of Primary Education, secure 317 to secure a place at Kainuk Secondary School.
Sema siwezi enda hiyo shule tena cause vile walitu attack. Sasa kuwa na wasiwasi, nasema kirudi tena hapo zapata nini ingine naweza tu attack. Sasa mimi nimeogopa sasa, sijui ni shule gani nitaenda.
Vitu kama hizi zinafaa serikali handle tu vizuri, i provide security places kama hizo na watu wasafiri tu salama.
Kaa tu nyumbani, kama kuna nini yote inaweza kuja tu nipate nyumbani ni sawa. Nipate tu shule yote ama nipate hata kama ni tuition ya nyumbani ni sawa. Pata tu scholarship yote ama nikipata usaidizi kwa serikali nitashukuru. Bora tu wanisaidie hiyo support at least niende shule.
Makeny now hopes his future will be secured, and time is of the essence. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
We are taking